Wizara ya Afya imewataka Wakenya kujiandaa kwa wakati mgumu, huku ikisema taifa hili huenda likashuhudia awamu ya pili ya chamko la ugonjwa wa COVID-19. Wizara hiyo inawalaumu wanasiasa na wa maeneo ya kijamii kwa kupuuza mikakati ya kuzuia ugonjwa huo, hali ambayo imesababisha ongezeko la visa vya maambukizi. Kenya imenakili visa 685 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona kutokana na sampuli 4912 zilizopimwa.
Ni pigo kubwa kwa Kenya katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, huku Wizara ya Afya ikitangaza awamu ya pili ya chamko la virusi vya korona.
On October 1st, it was 4%. A day later, on October 2nd, it rose to 7%. On October 3rd, it went to 8%. And it has been, in the period since, marked a consistent upward trajectory. Today, at about 13% incline and a daily rise in deaths, we can confidently point to a potential crisis unless we take some immediate actions to avert this.
Wizara ya Afya imesema mazoea ya kutojali ya Wakenya wakiwemo wanasiasa yamechochea ongezeko la maambukizi ambalo limekuwa likishuhudiwa katika muda wa siku chache zilizopita. Wizara hiyo imetangaza visa 685 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona kutokana na sampuli 4912 zilizopimwa sawia na kiwango cha asilimia 13.9 cha maambukizi ikilinganishwa na asilimia 4 ya kabla ya masharti ya kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kuondolewa.
It is indeed true that the younger people are the ones who are taking the greatest risks with this disease and flirting with it. This is not a problem for the youth as such. We are seeing a return to normalcy even amongst health workers. These times are not normal, and please do not treat them normally.
Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, kaunti za Nakuru, Kilifi, Turkana, Kisii na Bungoma ambazo awali zilikuwa zimeonyesha kupungua kwa visa vya maambukizi zinashuhudia ongezeko la maambukizi ya ugonjwa huo.
The spike we are witnessing has not just erupted out of nowhere. It has in part been triggered by wanton violations of containment protocols and advice from our experts. I am told that bars are neither requiring their patrons to observe social distancing nor asking them to wear masks, and they seem to be under the impression that sanitization at the door is a sufficient requirement for service.
Kagwe ametahadharisha kuwa taifa hili linakabiliwa na wakati mgumu huku visa vya wagonjwa walio katika hali mahututi vikiongezeka. Wagonjwa 28 kwa sasa wako katika hali mahututi huku 10 wakitumia vipumuzi kupumua. Hali ya sasa inazua wasiwasi huku Wizara ya Afya ikisema hata watu wasio na matatizo mengine ya kiafya sasa wanafariki pia kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kati ya visa hivyo vipya vya maambukizi, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 141 na kufuatiwa na Nakuru kwa visa 127, Mombasa imenakili visa 73, Trans Nzoia 61, Kisii 37, Kiambu 30, huku Kakamega na Kisumu zikinakili visa 27 kila moja. Kaunti ya Busia imenakili visa 20, huku Kilifi na Nandi zikinakili visa 18 kila moja. Nyeri na Turkana visa 14 kila moja, Nyamira 10, Kajiado na Taita Taveta visa 9 kila moja, huku Bungoma ikinakili visa 8. Kaunti za Uasin Gishu, Laikipia na Machakos zimenakili visa 6 kila moja, Baringo 5, Murang'a, Meru na Wajir 3 kila moja, Kitui, Kwale na Makueni 2 kila moja, huku Siaya, Elgeyo Marakwet, Vihiga na Isiolo zikinakili kisa kimoja kila moja. Watu 7 zaidi wameaga dunia na kufikisha 832 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo hapa nchini.
Ili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo, kamati ya kitaifa ya kushughulikia masuala ya dharura yanayotokana na ugonjwa wa COVID-19 imeshauri serikali za kaunti kutekeleza mikakati iliyoko ya kuzuia ugonjwa huo na kutahadharisha kuwa iwapo Wakenya wataendelea na maisha kama kawaida, kamati hiyo italazimika kutekeleza masharti makali.
If we lose this individual responsibility that we're supposed to have, then we go back to a situation where it's now between health and the economy. And health will always be the one that takes preference. So mine is really to urge Kenyans, please, please take personal responsibility for yourself and for those around you. Take care of the country.
Purity Museo, Darubini.